Mizizi ya Habari. Kumbuka unaweza ukafanya mtagusano nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @KUTVKenya. Msichana wa miaka 22 kutoka eneo la Karaini, kaunti ya Kirinyaga, ana sababu ya kutabasamu baada ya kupata msaada wa matibabu kufuatia jaribio lake la kujitia kitanzi. Nelius Njoki alijaribu kujiua familia yake iliposhindwa kupata shilingi 70,000 za matibabu, bali amesaidiwa na gavana Anne Waiguru na mbunge Joseph Gitari.
Nelius Njoki mwenye umri wa miaka 22 kutoka eneo la Karaini, kaunti ya Kirinyaga, alijaribu kujitia kitanzi baada ya familia yake kushindwa kupata 70,000 zilizohitajika kumsaidia kuwekwa chuma kwenye mguu wake ulioumia. Msichana huyu amepata msaada kutoka kwa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na mbunge wa eneo la Karaini Joseph Gitari.
Tukifika tarehe 15 aliniuliza kama niko na mkanda, niko na kamba, nikamwambia sina, nikamuuliza ni ya nini, akaniambia hakuna. Kuenda kurudi nikakuta ametoa dawa zile tulikuwa tumepewa painkiller, akakunywa sote. Tukamleta huku akafanywa guiding and counseling.
Njoki alihusika kwenye ajali barabarani tarehe 9 Disemba mwaka uliopita kwenye barabara ya Kagumo kuelekea Karaini. Alilazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Kerugo kabla ya kuondoka akisubiri kuwekwa chuma mguuni tarehe 16 Januari mwaka huu. Njoki anasema alikata tamaa na alitaka kujiua kutokana na kutoweza kupata matibabu, ila ameonyesha matumaini akishukuru msaada kutoka kwa viongozi hao. Mamake Philomena Nyawira alisema kuwa mwanawe alitisha kamba bila maelezo na baadaye alimpata Njoki amekunywa dawa zote kinyume na maagizo ya daktari.
Sasa nitaambia Wakenya wakiwa barabara wachunge sana na waseme kama uwe wewe mwenyewe ndio unasema all the drivers are mad except you, sababu mtu akiendesha hivi wewe ndio utachunga maisha yako na uchunge yake.
Kwa upande wake Alfred Macharia kutoka kwa ofisi ya mbunge Gitari amewarai wakazi kuzungumza wanapokumbwa na matatizo.
Ningependa kuambia wakaaji wote walio na shida kama hii wasikuwe watu wa kunyamaza, wakuwe wanasema mashida zao juu tuko na viongozi ambao tulichagua na viongozi wanaweza saidia watu.
Familia ya Njoki inashukuru kwa usaidizi kutoka kwa Gavana Waiguru na mbunge Gitari kwa msaada wao wa matibabu ya Njoki. Kiki Blessings, Runinga ya KU.